Tume ya wanamemba wa chama cha kisiasa cha FIDEC, Federation ya kujitegemea mjini Uvira, wametembelea hii Ijumaa tariki 17 Mei mwaka 2024 wahanga wa mafuriko wa mwezi wa Aprili 17 mwaka 2020. Chama cha FIDEC ni chama chake gavana wa jimbo ya Lualaba Bibi Fifi Masuka Saini. Kiini cha matembezi hayo ni kuja kusikia malalamiko ya wahanga hao wa mafuriko wanaopatikana kwenye kambi ya wakimbizi la Witemsepake Uvira Kasenga.
Miezi 6. Kama muko na pays, kama muko na nchi yenye najua bahusika benye wanahusika na shida ya mafuriko fulani ni miezi 6. Me kwa sababu hii nchi yetu ni kikongoro, tunaingia miaka 4. 4. Maana tulisha expire mkadra wa sinistrés mkubwa, tulishaandikia gouverneur maintes fois na mabarua ziko mwangu na mabarua ziko mapreza wa sita. Tunapanda kwa gouverneur karibuni tour tatu, tunaonana na gouverneur hivi juu ya lotissement. Wanatuambia wangali mu vacances hii wakati walienda oh, tukitoka cadastre urbanisme itaenda hapo yulu na nyie kuwapimia. Kuko benye wanatuchuruziyeko tunagona nabo bashakuwa na mafuatiri juu yetu. Tulitaka katala kukuya, niko premier conseiller wa ICT, nitaka ambia watu msikuye, ile ni kweli, neema tu juu basha tudanganya bamingi biko wanakuya kamata mafoto maimage banapata lare. Sasa sie tubakie wapi? Sasa sie tuende wapi? Na kanisa inatufuatia kanisa kwanza ni neema. Hivi kanisa inatuambia tuliende piga magoti kulia, Baba tusaidie watoto wafunge masomo.
Kwanza mimi nalia sana.
Hii mwezi wa saba wanatuambia polisi itatufukuza. Mwambo wote mumoya tulisha tosha barabara.
Wakati wa hotuba yake, mwanasheria Espoir Kategere ameonyesha mazuri aliyoitenda Bibi Fifi Masuka jimboni Lualaba, ambaye ni kiongozi wa chama cha FIDEC, ili apate kuchaguliwa kama gavana wa jimbo ya Lualaba.
Mimi ni Maître Espoir Kategere, mwanamemba wa FIDEC.
Ndiyo. Ndiyo.
FIDEC chama kikuu kia Fifi Masuka Saini.
Inamaanisha nini FIDEC?
FIDEC inamaanisha Front des Indépendants pour la Démocratie Chrétienne.
Ndiyo. Na leo tumewaona mmekuja kuangalia wahanga wa mafuriko hapa Kasenga. Ilikuwa ni nini hasa wamewatuma mkuje kuwaona?
Bwana journalist, naweza kusema juu ya hiyo swali ni kitu moja kinye tulikuwa tuko tunawaza kila siku.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulikiwaza en tant que les patriotes congolais, tuliwahi kuona wenzetu wa Kongomani waliwezaka kupatikana na mzozo fulani yenye wanaita mafuriko.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukajiuliza kwa nini wenzetu hii miaka yote wako kwenye nyumba zenye unaona hapa nyuma yetu wanasema mabashi.
Ndiyo.
Et pourtant tuko na gouvernement yenye iko censé kuwasaidia na kuwatoa muhima nyumba parce que ni Wakongomani.
Ndiyo.
Ni watu wenye hawastahili kuishi ndani pale, kama tunasema sio wa réfugiés.
Ndiyo.
Ba réfugiés ndio wanapaswa ikala mnyumba kama na hizi.
Ndiyo.
Mtu hawezi kuwa réfugié mwinchi yake.
Ndiyo.
Kuonekana kama mtu hawezi kuwa réfugié mwinchi yake na wakuu viongozi wanalala, wananyamaza kimya, c'est comme si hawaonaki.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi sasa wanamemba wa FIDEC tukaona tukuje tuwatembelee, tuwasikie, tuwaambie, watuambie malalamiko yao ni nini.
Ndiyo.
Baadhi tunaweza kuipeleka mbele ya wakuu viongozi na kuangalia nini wanaweza fanza juu ya vitu ambavyo wanapitia ndani ya hii mabâches selection unaiona.
Ndiyo. Mama Fifi Masuka ndio kiongozi wa chama cha FIDEC.
Ndio bwana journalist.
Anao katika wasifa nne: governor, député national provincial na vile vile senator. Unadhani kwamba malalamiko yatafika kweli na atapata jibu?
Banasema kila siku tutatambua kwa matendo.
Ndiyo.
Mama Fifi Masuka ni mama shujaa sana.
Ndiyo.
Alipiganisha huku na kule, na kama huko unasikia watu wako wanasema mtu mmoja anaanza bana yeye cheo ine, c'est parce que ni mtu mwenye ni patriote d'abord.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni mtu mwenye anagombania maendeleo ya wananchi.
Ndiyo.
Ilifika kwa watu akapostuler ku candidat ya gouverneur akapita, akapostuler ku sénateur akapita, akapostuler ku député national akapita, akapostuler ku député provincial akapita. Na ni mtu kuna maendeleo sio ya kuishia tu Lualaba kwenye iko.
Ndiyo.
Ni mtu mwenye anapenda aone Kongo mzima iko katika amani, iko katika maendeleo, iko katika climat moya hivi ya bien.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana akaessayer kutia kitu moja unasema FIDEC, parti politique yake mwetandi yote ya Republique ya Demokratiki ya Kongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na FIDEC kukua hapa Uvira, tukasema hatutabakia kimya kwa kuona wenzetu wa Kongomani Wako wanateseka.
Ndiyo.
Tukaamua kukuya kuwatembelea na kuwapatia pole na kusema ya kwamba tunaweza peleka malalamiko yao kwa wakuu viongozi. Wa kwanza ni President de la République Antoine Félix Tshisekedi, wa pili ni Premier Ministre madame pale, wa tatu ni wengine wakuu viongozi ambapo mpo ndani Mama Fifi Masuka. Neno ambayo naweza toa kwamba ya kufariji wa wenzetu hapa ni kuonesha kwamba sisi kama FIDEC tunakuja hapa kuunga mkono. Hiyo ni ya kwanza. Baada ya kuyaunga mkono, tunakuja hapa kwa ajili ya kupeleka malalamiko yao kwa wakuu viongozi. Hatukuja hapa kusema kama piko vyenye tutapatie vya ajabu, hapana. Wala piko vya ajabu tunawaletea juu waonekane kama FIDEC ndio inakuya. Ila kia muhimu kia kituleta ni kukamata malalamiko yao kuitoa hapa na kuipeleka kwa wakuu viongozi kupitia Mama Fifi Masuka Saini ambaye ni mtu mwenye iko katika Union Sacrée na ni mtu iko katika governor ya Kongo. Ataendelea kutia malalamiko yake zaidi ili tuangalie nini inaweza endeleka kuhusu batu wenye wako hapa.
Wahanga hao wa mafuriko wametoa wito kwa viongozi wa chama cha kisiasa cha FIDEC yake Bibi Fifi Masuka wawafikishie malalamiko hayo mbele ya viongozi na wanabunge ili wapate hifadhi, kwani yapata miaka 4 hawajapata hifadhi.
Mimi naitwa kwa jina la Jeanne Birimwana Badesire. Mimi ni mkaaji wa hapa kwa site ya WTM CEPAC. Mimi ni muhanga ambaye aliyeathirika na maji ya mto Mulongwe. Kupitia kwanza ninakwenda kwanza kuwashukuru kwa sababu wanaonekana ni marafiki, ni wandugu, ni wajirani ambao waliweza kutushiriki kupitia hii mafuriko ambayo iliyotupata ya maji ya mto Mulongwe. Maneno waliotuambia inatusaidia na inatujenga zaidi kwa sababu ni miaka mingi tunaishi hapa mwa hii site, tunaishi ndani ya hizi nyumba za mahema ambazo tunasumbuka muda wa siku mingi, lakini kupitia mawazo ya kusema kama tuna mama wetu mmoja anayeitwa Fifi Masuka na Papa Bitakwira Justin, wale watu watatusaidia pamoja na sisi pamoja na wengine kwa kukimbilia kwa wakuu viongozi watusaidie na sisi siku moja tutoke hapa. Hapa nafasi tunaishi ni nafasi ya watu ya kanisa ya CEPAC. Ni watu ambao wanatuambia kama tunaweza kutoka sasa hapa kwa CEPAC sababu tunaishi miaka ya hii udongo kukua udongo ya serikali ambayo ilitutia hapa tuishi kwa miaka, ila ni mtu binafsi ambaye aliyejitolea tu kwa msaada wa kutusaidia sisi wakimbizi wa mto ya maji ya Mulongwe, Tanganyika, mafuriko Kavimvira na penginepo. Hii chama yetu ya FIDEC nakwenda kuambia ya kwamba malalamiko yetu sisi ni kutusaidia sana, kuhimiza wakuu viongozi watusaidie siku moja na sisi tutoke hapa kwa hii udongo ya watu ya kanisa ya CEPAC.
Ndio, mimi naitwa kwa majina ya Anatole Katonga, niko secrétaire wa comité de gestion ya basinistrés 8e CEPAC Kasenga. Tunasema kwa shukurani kwa fédération ya FIDEC yenye iko na autorité morale mama gouverneur Masuka Saini Laba. Tunashukuru kwanza coordination inatufikia hapa mu site ya basinistrés. Haiko mu campagne parce que campagne shakapita. Banakuya en tant que wazalendo, ba patriotes, banaona kama kuko wandugu zao woni paka hivi bangali wasirika wa maji ya inondation disons ya 2020 paka hivi bangali mu site. Ndio banakuja tutembelea, batusikie maoni yetu, bangalie namna gani wanaweza kutusaidia, kutuuliza sababu gani tunaishi humu antaje basinistrés mu nchi yetu. Ndio maana tunawapokea kwa shangwe sana. Je salue en passant mama gouverneur mwenyewe parce que eko d'abord député national, gouverneur, sénatrice, donc eko juu ya Congo yote. Na si je me rappelle, raisi alimpublicité donc la première gouverneur mwenye alitumika mzuri Mkongo, angepata hata ba gouverneur hivi Mkongo, Kongo ingenyoroka parce que iko mu vision ya chef de l'État. Ndio maana sisi pia tunasema no, tutaunga FIDEC mkono parce que ni iko na mama shujaa mwenye iko wa maendeleo. Haiko kusema yeye anatenda na iko na souci ya promotion ya bakongomani.
Ndio, ni neno gani kama vile wito ambayo ni kama magumu ambayo umepitia hapa kama wakimbizi na mnaweza kuambia kwa wanamemba kwa chama cha FIDEC?
Ndio. Ku fédération yetu ya FIDEC ni inatutembelea, tunaweza waomba bafikishe malalamiko yetu parce que mama Fifi iko na influence ku niveau ya Union Sacrée. Anaweza kasema neno na siku chache hapa tunatoka. Tunajua kama no mu cadre politique mama Fifi atasema neno, mambo itatendeka.
Kwa majina naitwa Ali Munga Prosper, niko president wa site ya 8e CEPAC Kasenga.
Antuka kwetu ilikuwa ni furaha sana. Tuliona wanamemba wa FIDEC wanakia kututembelea, tulifurahi sana, na yenye tulishukuru tena sana kwao ni maneno walikia tuongelesha njo yenye litujenga sana ndani ya vichwa, na tuko napenda tuangalie kama tutaungana nao moja kwa moja, tuone kama Mungu atasaidia tutoke humu, paske tunasufrir sana. Ça fait 4 ans tuko hapa depuis le 17 avril 2020, tuko hapa mpaka sasa tungaliki na continuer kuishi hapa. Souffrance ziko za mingi. Antuka mvula ikinyesha, ba mama ni kushimama tu munyumba kuanzia busubuhi, kuanzia busiku mpaka busubuhi mko na shimama, na mchana vile vile tena kama jua inatoka nyumba inawaka moto. Tuko na shinda faso gani ya kuishi me ni kutegemea tu Mungu na pamoja na watu wa FIDEC tuungane mkono tuone kama Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kama wito na watolea neno ya gisi walikuya isiku ya kwanza uswati ya mwisho, wakuje tuendelee pamoja kwa pamoja na tuungane mkono, tuangalie kama elite Mungu atasaidia na pamoja na gouvernement yetu tuone kama itaenda mbele.
Kwa niaba ya MWK TV, mimi ni Roger Seko Rafael. Endelea kushare na kusubscribe kwenye channel yetu.